Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Leo insha Allah taala, kama ambavyo tulipeana taarifa, itakuwa ni sehemu ya mwanzo ya darsa yetu ya fiqhi. Fiqhi ni nini? Fiqhi ni elimu ya sheria, sheria ambazo zitafungamana na mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni katika masala ya ibada, na hiyo inaitwa fiqhul ibadat, na jambo la pili ni katika masala ya muamala, na hiyo inaitwa fiqhul muamalat. Hizi ibada ndizo ambazo sisi tu wanavyoanza kujiandaa kwa ajili ya kuja kuswali, kisha inakuja inaharibika pale kwenye kutia udhu pale. Hata akifika hapa kwenye kuswali hapa, akiulizwa Muislamu ni mambo gani ambayo Muislamu akiyafanya swala yake itabatilika, hayajui. Maana yake nini? Maana yake kuna possibility kubwa ya kuwa huyu anafanya mambo ya kuharibu swala yake hali ya kuwa mwenyewe hajui kwamba swala ishaharibika. Kwa sababu hajui kwamba hili nikilifanya linaniharibia swala. Kwa hivyo utaona kwamba kuna ulazima wa Muislamu kuanza kuijua ibada kuanzia huko anakojiandaa chooni huko. Sheria haijabakisha kitu huko. Akitoka kule akija kwenye kutia udhu pale napo pana sheria pale, afanye mambo vile ambavyo ametakiwa, ili akifika hapa akijipanga kwenye safu asiharibu sala yake. Wangapi wanaswali, halafu utamkuta mtu anasali lakini anatizama huku na huku. Na kuna watu unawajua sasa kwamba huyu hawezi kuswali, lazima atizame watu, lazima atizame watu. Anakutizama hivi sasa hivi sasa, na ukimsalimia anaweza kuitikia salamu alaykum, alaykum salam, anaweza kati hivi na akaendelea na swala yake vile vile. Mmoja alikuwa hakuizima simu yake ndani ya swala, kapigwa mara ya kwanza kaikata, kapigwa mara ya pili kaikata, ikipigwa mara ya tatu akaipokea, akamwambia we huelewi, ikiwa nakukatia hapa na swali, kimaliza nitakupigia. Kisha akakata akaendelea na swala yake. Hivyo ndivyo ibada zetu sisi zilivyo. Haya nayatoa kama ni mifano tu, utangulizi, ili uone wewe umuhimu wa hili jambo, hizi ibada hizi. Hivyo hivyo masala ya muamala. Muamala manake ni maamiliano katika maisha. Lazima ima wewe utauza au utanunua. Katika biashara ima utauza au utanunua. Sasa kuna ahkam zitakazofungamana na muuzaji na mnunuaji, ili muuzaji asibebe dhima, asipate dhambi, na mnunuaji vile vile asipate dhima, asipate dhambi. Kwa mfano, Mtume sallallahu alayhi wasallam amemkataza mtu wakati wa kununua, akimkuta ndugu yake Muislamu ananunua asiingize bei yake juu pale. Akafika pale akamkuta ndugu yake ashafika kupatana kitu shilingi 1000 ya Kenya. Bwana washakubaliana yeye na muuzaji, nitakupa 1000, sawa sawa. Akafika yeye akamwambia mimi nakitaka hicho nitatoa 1500. Huyu anakwenda kujiangamiza pale, manake anakwenda kuutia tamaa moyo wa muuzaji kwenye 1500 na anamkosesha huyu ambaye alikuwa akipate kwa ile bei ya 1000. Jakati kosa kubwa sana hilo.
Na wakati mwingine inawezekana ikawa si hivyo, huyu muuzaji kashapanga na rafiki yake, bana, mimi hapa nauza hii simu, napiga mnada, mimi nataka shilingi 5,000, nataka shilingi 5,000. Kwa hiyo weka pembeni hapa. Wale wanaoingiza dau, wanaoingiza bei, wakifika 5,000 mimi nishatosheka. Tena wewe fanya ujuaji wako leo uliongezeke kile cha juu chako wewe. Washakubaliana hivyo. Sasa ikiwa wamekubaliana hivyo, jamaa watapandisha dau pale mpaka itafika 5,000 hii, tayari kutoa pesa kuchukua. Huyu ambaye amekwishapangwa anasema mimi nitatoa 5,500, maana kashaongeza 500 yake hapo. Anajua kuna mtu atapanda juu, na kweli akapanda, anasema mimi nitatoa 6,000. Huyu huyu aliyepangwa 6,500, si kwamba anaitaka ile bidhaa, haitaki, anaongeza dau chake. Sasa mwingine anasema mimi nitatoa 7,000, huyu huyu bana, mimi nitatoa 10,000. Karuka kutoka 7,000 kaenda 10,000. Watu wanamtizama, jamaa akajipanga kweli kweli. Haya, mimi nitatoa 12,000. Jamaa akavinjari 15,000. Tizama dau lilivyokwenda. Anayeuza mwenye bidhaa anapata kipato kidogo kuliko yeye mwenyewe. Anataka 5,000 tu, yeye kashapiga mpaka 17,000. Na ikisha kufika 17,000 pale, mwingine akija 18,000 asema ah, basi hapo siwezi tena. Haya, mpe kwa 18,000, 18,000. Jamaa chukua 5,000 yake, la juu lote lake yeye. Amempa mzigo mkubwa ndugu yake Muislamu katika kununua kwa kitu ambacho yeye hana haja nacho. Na hivyo hivyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, rahimallahu abdan samhan idha baa wa samhan idha ishtara wa samhan idha qada. Allah anamrehemu mwanadamu ambaye anakuwa ni mpole wakati wa kuuza, mpole wakati wa kununua, na mpole wakati wa kuhukumu. Nini maana maneno haya? Maanake wakati unauza usiwe mkali mwenye kupandishia watu mabei, hushushi bei, mgumu. Hawi hivyo Muislamu. Na mwenye kununua vile vile asiwe kigwasa sana, akawa anamlalia sana yule muuzaji. Yaani anapatana, ameanza kuuzia bei kiasi gani hii? Ah, shilingi 5,000. Shekhe, kuna watu wana uwezo wa kupatana mpaka wakaishusha shilingi 2,500. Muuzaji ana haja kweli, ndio maana unamuona kila akiambiwa shusha anashusha. Yaani anataka hata faida ndogo ya shilingi 200 tu anaitaka. Faida ya 200, wakati alikuwa ana uwezo wa kupata faida ya shilingi 1,000. Yuko tayari, haya ashafika mpaka 200, basi kuna mtu atataka kupatana naye mpaka amshushie ile faida amfikishe kwa shilingi 100. Ah, sio hivyo. Kwa hivyo huu utangulizi ninaotaja ni ufupisho wa umuhimu wa hizi darsa tunazozitaka kuzisoma katika mambo ya muamala humu, kwenye biashara kama hivyo, kwenye mambo ya mke na mume, kwenye mambo ya kukopeshana, kwenye mambo ya hivi, kwenye mambo ya, kuna mambo chungu mzima, na ni mambo ambayo lazima yatokee katika maisha yako. Ima utaoa au mwanamke ataolewa, ima utauza au utanunua, ima utakopa au utakopeshwa, ima utahivi au utahivi. Kwa hivyo kuna mambo katika hukumu za muamala zinafungamana na wewe pale, usije ukaharibu. Allah subhanahu wa ta'ala atakuhukumu. Kwa hivyo ndiyo darsa ambayo tunakwenda kuisoma. Fiqhi ina base katika masala ya hukumu za ibada. Kwanza, wakati gani ibada itaharibika, wakati gani ibada itakaa katika hali yake stable vile inavyotakiwa. Kadhalik, wakati gani mtu ataharibu muamala, wakati gani ndoa itavunjika, wakati gani biashara itavunjika, nani atakuwa na haki katika biashara kwenye wakati gani. Haya mambo yote yamo katika Uislamu. Mimi na wewe tunauziana bana, simu hii shilingi ngapi? Ah, simu hii ni shilingi 5,000. 5,000. Haya, ikague hii hapo. Wewe ukaichukua, ukaikagua, ukaitizama nzima inawaka kila kitu. Umeridhika nayo bana? Nimeridhika nayo. Ah, nipe 5,000 yangu. Ukanipa 5,000 yangu. Ukigeuka ukinipa mgongo, na mimi nikigeuka nikakupa mgongo, wewe ukifika nje ya msikiti pale ukiiwasha simu haiwaki, ukinirudia mimi bwana, Simu yako mbovu bana, haiwaki tena bana. Kisheria nini hapa hukumu yake? Nani mwenye haki? Mmenifahamu vizuri? Tumeuziana hapa sasa hivi, ukitoka pale kwenye mlango ukirudi ukiniambia hii simu haiwaki, nani mwenye haki kisheria, muuzaji au mnunuaji? Haya ni maamiliano, ndio yanaitwa muamala. Sheria yetu imefundisha yote hayo bana. Hapa ana haki huyu, hapa ana haki huyu. Kitu fulani huwezi kuuza, kitu fulani huwezi kununua. Huwezi kununua kitu kilichofungwa katika polo ukaambiwa humu mna kitu fulani humu, mna kuku mzima humu, wamo kuku mzima kwenye box. Kuku mzima vipi? Sifungua nimuone. Wewe huoni ili box linatikisika tikisika? Fungua nione mna nini. Au mtu aseme huyu ng'ombe ni mjamzito, ng'ombe ana mimba, tumbo pevu. Anasema mimi nataka kununua hiyo mimba hiyo, hicho kitakachozaliwa hicho. Jamaa naye akamuuzia, akamwambia haya basi, hicho kitakachozaliwa hicho nipe shilingi 200,000. Na yule bwana akanunua, alafu kikazaliwa kimekufa. Utamlaumu nani? Na umenunua mimba wewe? Hakadha watu wanafanya hivyo, kanunua mimba alafu anamlaumu, ah, kafa. Kwani ulikuwa hujui kwamba kiumbe kinaweza kuzaliwa kimekufa? Mbona umenunua? Si ulikuwa usubiri? Wa hakadha. Haya yote nataja ni mifano katika njia za maamiliano tunaweza kukutana nayo. Ni wajibu watu kusoma. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yatakulazimu uyasome kwenye sasa hivi hapo ulipo. Swala unaswali, lazima uisome swala. Sijui funga, yale unayoyafanya kama wewe ni mwanandoa lazima uyasome. Kuna mambo haya kulazimu kwa sababu wewe bado hujaingia katika mazingira hayo. Mpaka pale utakapoingia katika mazingira hayo. Hulazimikiwi wewe kujua hukumu za biashara wakati wewe si mfanya biashara. Hulazimikiwi. Siku ukiamua kuingia kwenye biashara, sheria itakukamata hapo sasa. Wewe umeingia katika biashara, unajua hukumu zake. Tena umeingia kwenye biashara hatari, biashara ya mazao. Huko ndo kwenye kanuni na mikakati katika sheria. Umeingia kwenye biashara ya mazao, kila kipengele kitakulazimu kwa wakati wake. Kwa hivyo sisi, kwa sababu hizi ibada ndiyo muhimu na sisi tumeumbwa kwa ajili yake, ni wajibu tuanze kwanza katika sekta ya ibada, tusitengeneze ibada za watu. Na ibada ya kwanza kabisa tutakayoanza nayo ni ibada ya sala. Kwa nini? Kwa sababu sala ndiyo nguzo ya pili ya Uislamu. Nguzo ya pili ya Uislamu baada ya mtu kutamka shahada tu, jambo analokabiliana nalo ni sala. Na sala ni ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipenda zaidi kuliko ibada zote kwa makubaliano wanavyuoni, kwa dalili nyingi. Kwanza, kule kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha kwa siku mara tano. Funga imefaradhiwa kwa mwaka mara moja, mwezi mmoja. Hija ni nguzo, lakini imefaradhiwa kwa umri wote mara moja. Kwa umri wote ni lazima mara moja tu. Zaka ni lazima, lakini mpaka mtu awe na uwezo wa kutoa hiyo zaka, na hiyo hija hivyo hivyo mpaka mtu awe na uwezo. Lakini sala imefaradhishwa kila siku mara tano, mkubwa au mdogo, muhimu ashabale, mwanamke mwanamme, awe mtumwa au awe bosi, awe anaumwa awe mzima, awe safarini, awe vitani, awe popote atakapokuwa, lazima kuswali. Wakasema maulama, hii ni dalili kwamba Allah hichi kitu anakipenda, ataka lazima kifanyike kila siku, akione kinafanyika. Wewe uone watu wakiwa wanaswali wako vitani mathalan. Vita ni nini? Vita ni kutoka roho, kutoka roho, watu wanapigana marisasi hivi. Allah subhanahu wa ta'ala hakuisamehe swala. Kama ilikuwa kuna pahala pa kusamehewa Waislamu wasiswali, basi ni pale vitani. Kama ilikuwa kuna pahala Allah aseme basi sasa hivi msiswali, hali nzito, basi ni wakati wa vita. Lakini ikiwa katika wakati wa vita watu wameambiwa mtaswali, japo kwamba swala yake ni swala ya muundo fulani, tabadilika kidogo.
Tutafika katika kipengele chake huko, tutasoma kila kitu inshallah. Tutasoma sala vita itasaliwa hivi, sala mgonjwa itasaliwa hivi, sala ya hivi itasaliwa, kila kitu tutakisoma inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaswalisha watu wako katika vita katika mazingira fulani. Wa idha kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka waliyakhudhu aslihatahum. Aya nzima imeshuka, Allah anamfundisha Mtume na masahaba wake waswali vipi wakati wa vita. Almuhim, ibada ya sala katika mambo yenye kuonyesha umuhimu wake, kwanza ni hilo. Pili, ibada zote Allah amezifaradhisha hapa hapa duniani, mtume akiwa duniani hapa hapa, Jibril anashuka anamletea aya kwamba kitu fulani kadhaa kadhaa kimefaradhishwa, isipokuwa ibada ya sala. Allah subhanahu wa ta'ala akamtoa mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika ardhi, akampeleka huko juu. Na huko juu alikompeleka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ilifika pahala hata Jibril alayhi salatu wassalam alimwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, huko mbele unatakiwa uende wewe peke yako, mimi siwezi kusogea huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Jibril, hivi pahala kama hapa penye kutisha kama huku juu ndiyo pahala pa rafiki kumwacha rafiki yake? Tumetoka kote huko, tumefuatana, safari ilikuwa ni refu sana mpaka kufika huko, hapa ndo unaniacha mimi wewe? Amwambia naam, huko kuna nuru kubwa, na kwa namna tulivyoumbwa sisi malaika, mimi nikijaribu kusogea huko tayayuka, nitateketea, na huko unatakiwa uende wewe peke yako. Akaenda huko Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akamfaradhishia swala 50. Swala 50 Rasulullah akazipokea, akashuka. Akishuka akakutana na Nabii Musa katika moja ya mbingu. Nabii Musa akamwambia Muhammad, ngoja kwanza, najua umetoka kwa Allah huko juu, bila shaka kuna jambo kubwa umepewa huko, hebu nkudadisi kidogo, umepewa nini eh? Ule udadisi umetusaidia sisi, maana ingelikuwa kumdadisi ingelikuwa tunaswali swala 50 kwa siku, sijui hata ingekuwaje. Adhana hapo kwa hapo, tukimaliza tukoswali na adhiniwa nyingine hapo hapo, ukienda kutema mate nje msikitini adhana nyingine hapo hapo, hamda kutoka nje, kuswali mpaka usiku umalize. Nabii Musa akamdadisi, umepewa nini huko? Nabii Muhammad akamwambia nimefaradhishiwa swala. Nilijua utapewa kitu huko wewe. Swala hizo uswali vipi? Nimefaradhishiwa mimi na umati wangu swala 50 kwa siku moja, yani masaa 24 tunaswali swala 50. Salala. Ngapi? 50. Akamwambia rudi. Rudi kaombe upunguziwe. Kwa nini? Akaambia mimi na watu wangu tulipewa swala mbili tu kuswali kwa siku, asubuhi mbili, jioni mbili, tena raka zenye mbili mbili tu, ziliwashinda hawakuswali. Wewe unanambia kuna swala 50 na watu wangu zama hizo walikuwa ni watu wenye nguvu za viwiliwili. Zama zenu nyinyi watu viwiliwili hivi. Huko zamani mtu huishi miaka 300, 200 ni kawaida tu, na bado mzima anakamata jembe lake anakwenda analima miaka 150 hivyo yani. Hivi rudi Mtume sallallahu alayhi akarudi, ya Rab, naomba unikhafifishie, watu wangu hawatoweza hivi. Akapunguziwa 5. Akirudi kwa Nabii Musa akamrudisha tena, akamwambia rudi. Hivyo hivyo ikawa kazi kwenda kurudi, kwenda kurudi, kwenda kurudi, mpaka zikabakia hizi 5 unazoziona hivi sasa. Akifika kwa Nabii Musa anamwambia Muhammad, nakwambia hivi, rudi, wangu walipewa mbili na hawakuziweza, we angalau, maana yake angalau mbakishiwe moja, nyinyi hamuwezi nyinyi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, naona haya tena, nishakwenda nisharudi, nishakwenda nisharudi. Na naam, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, hiya khamsatun bi khamsin, hizo sala zitabakia hizo hizo tano, lakini ujira wake ni ujira wa mtu aliyesali sala 50 vile vile. Kivipi? Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Kwenye Qur'ani Allah akashusha aya, mtu Mtu akija na wema mmoja basi atalipwa kwa 10 mfano wake. Maanake ukiswali swala moja sawa sawa na umeswali zile swala 10. Kwa hiyo swala zikiwa tano na kila moja ni 10, maanake ni 50 hizo ujira wake. Ikawa ni vile vile tunaswali swala tano lakini ujira wa swala 50. Dhalika fadlullah, hiyo ni katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, ikabakishwa hivyo. Kwa hivyo ikasemwa kuwa hii ni dalili ya kwamba sala ni kitu kizuri kikubwa anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala kuliko hizi ibada nyingine. Si kwamba hazipendwi, tunazungumzia ubora. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema awwalu ma yuhasabu al-abdi yawm al-qiyama as-salah, mtu akifufuliwa tu jambo la kwanza kuhesabiwa ni sala. Ikiwa sala ya fardhi imetimia amepenya. Ikiwa haijatimia, kuna sala hakuziswali au kuna sala alisali lakini zina mapungufu, hazikutimia na mapungufu, ataambiwa malaika, angalieni, je, ana ibada za sunna huyu alikuwa anaziswali? Ikiwa anazo, zitachukuliwa zile sunna, zitajalizwa kwenye yale mapengo ya faradhi, anafaulu. Na hivyo hivyo ndivyo itakavyofanywa katika ibada zote zilizobakia. Kwa hivyo akasema ulama, kule kuwa ya kwanza kabisa kuhesabiwa ni ibada ya sala yaonyesha nafasi yake kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna mambo mengi sana yaliyotajwa na wanavyuoni yenye kuonesha ibada ya sala ndiyo number one mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni wajibu kwenye kusoma tuianze hiyo ibada ya sala. Na sala kama sala ni ibada. Kabla ya kuingia katika tayib, kule kabla ya kuingia katika sala kuna masharti, na watu wa fiqhi wanasema, watu usulul fiqhi wanasema ash-shartu la budda an yataqaddama ala al-mashrut, sharti hapana budi litangulie kwanza juu ya kitu kilichoshurutishwa. Hii ni kanuni. Na miongoni mwa masharti ya sala ni tahara, mtu kuwa msafi. Katika masharti ya sala mengi tutakayoyasoma huko mbele, kubwa la kwanza kabisa ni tahara, mtu kuwa msafi akikabiliana na Allah subhanahu wa ta'ala awe katika hali ya ukamilifu. Kwa hivyo kwanza kabisa tutaanza na kusoma masala ya tahara, na baada ya kusoma haya masala, kila mmoja sasa atakiwa ajipime kiwango chake hapo alipo. Kipindi chote huko nyuma alikuwa anajua tahara, kujitoharisha Muislamu msafi, au Muislamu anazunguka mitaani aliyakuwa hana tahara, ana najis, ana majanaba, ana mahivi na hivi na hivi kama mwingine yoyote tu, hali ya kuwa Uislamu umefundisha sheria kamili kwa Muislamu, vipi awe, vipi akiingia katika ibada awe. Na masala ya tahara yashtamilu ala 10 abwab. Kifiqhi ikipangwa inakusanya ndani yake milango 10 tofauti, tutaikuta ndani. Tutasoma milango ya tahara ya mwanamke akiwa na hedhi na nifasi, tutasoma milango ya mwanamume na mwanamke wakiingia chooni kujisafisha, tutasoma milango ya namna ya kukoga janaba au kukoga hedhi au kumkosha maiti, au kuna mipengele vingi vinavyohusiana na tahara mpaka ijulikane kwamba huyu ni Muislamu, ni msafi. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale wenye kutubia na anawapenda wenye kujitoharisha. Allah anawapenda wenye kujitoharisha. Ukikaa pahala unajisafisha Muislamu, unajisafisha kama sheria inavyotaka, usirupue rupue tu. Allah subhanahu wa ta'ala alivyowasifu masahaba wa Ansar Madina pale, aliwasifu vipi? Alimwambia Mtume SAW sallam, La taqum fihi la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Siku moja katika zama za Mtume sallam ulijengwa msikiti na wanafiki. Walijenga msikiti na lengo lao ni kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakakaa wakatengeneza njama hapa mbele hapa anaposwalisha imam, wakachimba shimo, kisha chini wakatia silaha zenye ncha kali sana, ili akidondoka tu kwisha. Kisha wakafukia vizuri sana. Basi wakamwalika Mtume, tumejenga msikiti huku, njoo uswali, tuswalishe msikitini kwetu. Mtume sallallahu alikuwa shazimia kwenda. Hapo hapo zikashuka aya za Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallam, walladhina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan baina almu'minina wa irsada liman haraba Allah wa rasulahu min qabl. Kuna watu wamejenga msikiti na huo msikiti ni masjidan dirara, msikiti wa madhara, lengo lake ni shari kubwa katika Uislamu. Allah katika aya mbele amwambia la taqum fihi abada, usije ukenda ukasimama katika msikiti huo hata mara moja, haifai, usiende. La taqum fihi abada la masjidun ussisa ala taqwa, ule msikiti wako ule ambao ulijengwa, tena ulijengwa kiucha Mungu, watu walijitolea kwa ajili ya Allah wakaujenga. Ahaq min awwali yawmin ahqqu an taquma fihi, msikiti ule wewe unastahiki zaidi kukaa katika msikiti wako. Kaa huko huko, usije huko, huu msikiti haufai. Sasa katika kusifiwa ule msikiti wake, sasa Allah akasema fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, katika msikiti wako huo, msikiti uliojengwa huko, ndani yake kuna watu yuhibbuna an yatatahharu, wanapenda kule kujitoharisha. Wallahu yuhibbul mutahhirin, na Allah anawapenda wenye kujitoharisha. Umeona sasa, Allah anawasifu masahaba wa Mtume sallam kwa tabia gani? Ya kupenda kujitoharisha. Muislamu hupenda usafi ya akhi. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Allah yeye mwenyewe ni mzuri na anapenda vizuri. Na at-tuhuru shatrul iman, usafi ni nusu ya iman. Kule mtu kuwa maridadi, ule usafi, haijalishi mtu kwamba lazima aseme mi lakini sina pesa za kununua nguo mpya. Kuwa msafi si kuwa na maguo mapesa, kuwa na nguo mpya bana. Na ule usafi wenyewe wewe unaficha umaskini. Wakati mwingine mtu ni maskini choka mbaya, chakula anakitafuta, lakini anajiweka katika nidhamu za usafi. Ukimtazama unamuona maridadi, unafikiria wewe kwamba huyu ana maisha raha huyu, kumbe basi tu mwenyewe anapenda kujiweka msafi, nguo zake anafuliwa vizuri, anapigiwa pasi vizuri, akitoka msafi. Lakini wakirudi huko, yeye na mkeo wanatazamana hivi, chakula hawana, lakini tayari ameficha, amestiri kitu. Na Mtume sallam katika siku za mwanzo anashushiwa wahi, za mwanzo anashushiwa wahi, aliambiwaje? Ya ayuhal mudaththir qum faandhir wa thiyabaka fatahhir, simama uende nje huko ukawaonye watu, ukawatahadharishe watu na shirki wanazozifanya na maasi wanayoyafanya. Nenda kawatahadharishe, waambie huku wakifa wakija mbele ya Allah watakutana na adhabu. Lakini wathiyabaka fatahhir, na nguo zako zisafishe. Ukitoka ukienda mbele za watu, wewe ndo mwalimu, wewe ndo mwalimu, unakwenda mbele za watu unazungumza nao, hebu itengeneza mazingira utofauti, wasije wakawa hawa, kwa sababu wao wale Makuraishi walikuwa na mapesa, walikuwa ni matajiri, wasije wakajenga hoja, hivi huyo Mungu hajaona mtu wa kututumia sisi atutumie chokoraa wewe? Si angetutafutia jitu moja tajiri hapa akawa ndo mtume wewe? Au wewe una njaa, njaa ishakupanda kichwani, Sasa ndio unadai utume wewe? Hebu sikiza, hebu chukua buku mbili hizi, kanunue chakula ule. Wanaweza wakafanya watu jeuri kama hizo. Anaambiwa Mtume sallam, jiweke katika hali ya umaridadi. Hiyo ni moja katika tafsiri za wanaovyuoni. Wa thiyabaka fatahhir. Umeona sasa, hiyo ni katika hali zenye kuonyesha Uislamu umetoa kipaumbele katika masala ya tahara. Najaribu kuvuta akili yako mpaka iwe ikubali kwamba do, kumbe jambo la tahara ni jambo. Mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man akala thauma au albasala fala yatiyanna masjidana, mtu akila kitunguu thomu au kitunguu maji asije msikitini kuswali. Unafahamu maana yake nini? Ni vitu ambavyo vinabakisha harufu mdomoni. Na mtu akila kitunguu thomu au kitunguu maji kisha akakuendea mbweo, wewe uko pembeni yake, salala, utataka kutapika au ile harufu yake tu. Wakati anasema Mtume akamwambia, ukishakula kitunguu thomu chako na kitunguu maji, basi ni bora uswali huko, usije msikitini utakera watu. Nini maana yake? Maana yake ukija kwenye ibada njoo katika hali ya ukamilifu ukiwa msafi. Kinyume chake mwenye kuvuta sigara itakuwaje? Ndo anavuta sigara yake mwenyewe kisha anakuja msikitini na kinywa kina harufu ya sigara. Huyo ni mimbabi aula, ni mlango mbaya zaidi. Ikiwa mtu kala kitu cha halali, kitunguu saumu au kitunguu maji, kwa sababu kinaweka harufu, kwa sababu kitakera watu. Fa innal malaikata tataadha mimma yataadha bihi banu adam, hakika malaika wanakereka na kile ambacho kinawakera wanadamu. Ukija msikitini wakikereka watu, ujue wanakera malaika. Sasa ngoja malaika wa kuombea dua mbaya, nani huyu? Haya, balaa kubwa. Yote haya yanakuonesha nini? Yanakuonyesha umuhimu wa tahara, umuhimu wa usafi. Idhan albabu alawwal, mlango wa kwanza katika milango 10 tutakayoisoma kwenye masala ya tahara, fi ahkami taharati wal miyah, tutazungumzia hizo hukumu za tahara ya Kiislamu na hukumu za maji, kwa sababu tahara haiwezi kupatikana mpaka uwe na maji. Yale maji yale utaona Uislamu imeyazungumza vipi, maji gani Muislamu anafaa kutumia kujitoharishia, maji gani hafai. Ukitumia maji haya wewe bado hujajitoharisha mpaka utumie maji haya. Kila kitu kiko wazi. Ahkami taharati wal miyah, hukumu za tahara na maji yepi yanayofaa kujitoharishia. Wa fihi iddatu masail, na ndani yake tutakuta kuna masala mengi, vipengele vingi sana. Almas'alatu alula, masala ya kwanza kabisa, at-ta'rifu bit-tahara. Kwanza uwe wewe unajua definition ya tahara. Hapo ulipo ukiulizwa tahara ndo nini, uwe una maelezo ya kumkinaisha aliyekuuliza. Tahara ni 1, 2, 3. Wa bayanu ahamiyatiha, na kubainisha ule umuhimu wake, wa aqsamiha, na vigawanyo vyake. Tahara imegawanyika katika sehemu ngapi? Kwanza, ahamiyatu taharati wa aqsamuha. Swali, tahara ina umuhimu gani katika maisha ya Muislamu, na tahara imegawanyika sehemu ngapi? At-taharatu hiya miftahu salat. Jambo la kwanza wanasema ulama, tahara ni ufunguo wa sala. Ikiwa huu ni mlango wa kuingia ndani kwenye sala umetiwa loki, ufunguo ni tahara. Manake hutoweza kuingia kwenye mlango ndani mpaka ufungue. Na hizo funguo si funguo yote, funguo zina meno. Ukiingiza funguo ya kitasa sicho, haifungui abadan. Itabidi upewe funguo ndio uende ukachongeshe, kisha ndio uje ufungue. Na kama huamini, jaribu. Katafute funguo la dubwana gani huko, liingize pale, utaona halifungui kabisa. Sema, umeingia hivyo lakini hauzungushi. Sio wake. Hivyo hivyo kuna mtu anaweza akajiona kama kishajitoharisha vile, kama kishatia udhu vile, kumbe sivyo, mpaka asomeshwe, ambiwe hivi ulivyotia udhu hivi sivyo, ndivyo hivi. Kwa hivyo inawezekana mtu akawa na ufunguo lakini kibutu haufungui. Hakadha inawezekana mtu akawa amejaribu kujitoharisha lakini bado hajajitoharisha. Sisemi hivi ili watu watishike, waogope, waseme mbona sasa itakuwa swala zetu zote sisi. Hapana.
Tuzungumza dini, sheria, kanuni. Huu Uislamu ni kanuni katika kila kipengele yake, kila kipengele. Idhan, jambo la kwanza lenye kuonesha ahamiyatu tahara, umuhimu wa hii tahara, kwanza ndio ufunguo wa sala yako. Fungua pale unaingia ndani. Wa akadu shurutiha, na ndiyo katika sharti lake lililotiliwa mkazo zaidi. Sala ina masharti mengi. Sharti la kwanza ni mathalan, huwezi kuswali mpaka wakati uingie. Huwezi kuswali mpaka wakati uingie. Huwezi kusema bwana, mimi nina haraka zangu bwana, sasa hivi ndio kwanza saa 5, saa 5 mchana pale, sasa hivi saa 5 bwana, mimi naswali dhuhuri kabisa, nataka kwenda na pilika zangu. Akasimama mwenyewe kati ya udhu akaswali dhuhuri. Wallahi swala hiyo sio. Utasubiri iadhiniwe adhana ya dhuhuri ndio uswali, ile ya mwanzo sio. Kwa sababu nini? Kwa sababu sharti miongoni mwa masharti ya swala mpaka wakati wake uingie. Mfano yani. Kadhalika katika masharti yake kuelekea kibla. Hapa tulipo hatuwezi kuswali, watu wote wamepanga safu wameelekea huku, mimi imamu sema leo taka nikiswalisha mnione. Vipi tena imamu? Leo mtaniona nikiswalisha, sura yangu mtaiona leo. Kwa hivyo imamu hapa nikasimama, Allahu akbar, nakutizameni hivyo swali, mniona? Hakuna swala hiyo. Yani kibla ni huku, imam kageuka huku, au kageuka huku, au kageuka huku. Mtu yoyote mwenye kusali lazima aelekee kibla kwa mujibu wa direction ya pahala alipo. Ukikengeuka ukaelekea huku, swala sio. Ukielekea huku, swala sio. Ukielekea huku, swala sio, mpaka uelekee huku. Hilo ni katika sharti vile. Sasa haya masharti yako tutayataja baadaye, lakini tahara ndiyo akadu shurutiha, ndiyo sharti iliyotiliwa mkazo mno. La yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda, Allah hakubali sala ya mmoja wenu akipatwa na hadath mpaka atie udhu. Haikubaliki, hata swali vipi, haikubaliki. Wa shartu, na siku zote sharti, la budda an yataqaddama ala almashrut, hapana budi litangulie kwanza juu ya kile kilichoshurutishwa. Hii ni kanuni imetajwa na wanavyuoni. Ukiambiwa hili ni sharti la hichi, basi ni lazima lile sharti litangulie kwanza, kisha ndio ufanye kile kilichoshurutishwa. Kwa mfano, miongoni mwa masharti ya kuingia msikitini mwetu humu, mtu awe amevaa kofia. Mfano, miongoni mwa masharti ya kuingia humu msikitini uvae kofia. Sasa usawa ni upi? Mtu akifika mlangoni pale kabla hajaingia tayari kofia iwe kichwani mwake, au aweza kuingia bila ya kofia, akifika humu ndani ndo akavaa kofia? Aljawab, usawa avae nje, kwa sababu sharti limewekwa ili uingie humu msikitini ufanyeje? Uvae kofia. Kwa hiyo pale nje pakiwa na walinzi pale watamzuia. Akizuiliwa asema, yahe, kofia yangu hii hapa hii. Walinzi watamwambia tunataka uwe na kofia 20 ya akhi, vaa mojawapo kisha ndio uingie ndani. Usitambie utakwenda kuvaa ndani. Ni sawa kabisa, kwa sababu sharti la kuingia humu ndani litangulie kwanza. Idhan sharti ikiwa ni tahara, kwa hivyo lazima kwanza ujitoharishe kisha ndio uingie katika ibada. Kwa hivyo lazima ujue kwanza tohara yako ni nini. Wa taharatu ala qismain, na tunapozungumzia tahara ya kisheria tunazungumza tahara imegawanyika katika vifungu viwili. Hapa ni pahala muhimu sana sana, tusikilizane vizuri. Alqismu alawwal, kifungu cha kwanza, taharatu ma'nawiyya, ni tahara ya kimaana. Jambo ukiambiwa jambo hili ni jambo la kimaana, maana yake ni jambo ambalo huwezi kuliona au jambo ambalo huwezi kulidiriki kwa zile sense organs, viungo vyako vya hisia. Ni jambo ambalo utalifahamu kiakili, kimaana. Kwa mfano ukiambiwa huyu mtu huyu ni msomi, ana elimu huyo, hey, usifanye masahara. Umeona sentence hiyo, huyu mtu ana elimu, ana elimu. Kiakili wewe ushafahamu kinachosemwa hapo kwamba huyu mtu ni msomi sana, kakaa darasani, kasoma, anajua vitu vingi kiakili.
Lakini si kwamba eti ana elimu huyo, kwamba eti elimu yake unaweza ukaipima ukaitoa ukaipeleka dukani, hebu pima ina uzito gani elimu yake au ina wingi gani. Huwezi kufanya hivyo. Yaani elimu ni kitu ambacho hakionekani, lakini kiakili ushafahamu kwamba da jamaa huyu ana njaa, huyu ana njaa kweli kweli. Njaa ni nini? Njaa ni kitu ambacho unaweza kukitoa ukakitia kwenye microscope ukakichunguza? La. Lakini kiakili ushafahamu, ukiambiwa njaa ni mtu anakuwa katika mazingira fulani hajapata chakula, sasa anateseka teseka, anadhoofika mpaka ale ile njaa iondoke. Kwa hiyo ukiambiwa jambo hili ni jambo la kimaana, ni jambo linalofahamika kiakili. Sasa tahara ya kimaana ni ipi? Wa hiya taharatu alqalbi min ashirki wal maasi, ni ule usafi wa moyo wa mtu kutokana na shirki na kutokana na maasi. Hapa ndo pahala muhimu zaidi. Moyo wako na moyo wake na moyo wangu uwe msafi, kwanza kutokana na shirki, kadhalika kutokana na maasi. Wa kulli ma rana alaihi, na kila ambacho rana alaihi kinakwenda kuzunguka ule moyo, kinakwenda kuuziba ule moyo. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasemaje? Idha adhnaba abdun, pindi mja anapotenda dhambi, nukitat fi qalbihi nuktatun sauda, katika moyo wake inawekwa nukta nyeusi. Ukitenda dhambi inakaa nukta, dhambi nyingine kidoto cheusi, dhambi nyingine kidoto cheusi kwenye moyo, mpaka yale madhambi yakiwa mengi moyo unafunika wote. Mtume akasema wadhalika huwa ranu, na hiyo ndo inaitwa ran. Na ran ndo ile ukisoma Qur'ani utaikuta kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Mwenyezi Mungu anasema rana ala qulubihim, imekwenda kuzunguka katika mioyo yao, ma kanu yaksibun, yale matendo waliokuwa wanayatenda yale, natija yake yamekwenda kuzunguka moyo, moyo umekuwa hausikii tena. Rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Idhan, tahara ya kwanza, mwanadamu anatakiwa asafike moyo. Ukisafika moyo, Mtume anasemaje? Inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Katika mwili wa mwanadamu kuna moyo, kuna kipande cha nyama, kikitengenea umetengenea viungo vyote, mwili wote. Kikiharibika kipande cha nyama hicho, mwili wote umeharibika. Fahamuni ya kwamba kipande cha nyama hicho ni nini? Ni moyo. Kwa hivyo wewe na mimi tunatakiwa tuwe na tahara. Tahara ya kwanza kubwa ni tahara ya moyo. Moyo uwe safi kutokana na shirki, usitakidi itikadi za kishirikina wewe. Kadhalika moyo uwe safi kutokana na maasi, usiwe mwingi wa maasi, mwenye kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kulli ma rana alayhi, na kila kinachozunguka na kukaa katika moyo na kuuchafua. Wa hiya ahammun, na tahara hiyo ni ahamu, ni muhimu zaidi, min taharati albadani, kuliko usafi wa mwili. Using'ang'anie wewe na mimi kukoga vizuri, kujipamba vizuri, hali ya kuwa moyo ni mchafu, mshirikina sawa sawa, hali ya kuwa moyo ni mchafu wa madhambi, haisaidii kitu, saidii kitu. Tahara muhimu zaidi ni hiyo kuliko tahara ya mwili. Na wanasema ahlul ilmi, wala yumkin an tatahaqqaqa taharatul badani, wala haiwezekani kuhakikika, kuthibitika, kutimia tahara ya mwili maa wujudi najasi shirki, pamoja na kupatikana najis, uchafu wa shirki. Yani kama mtu moyo wake haujapata tahara ya kuacha ushirikina, akawa yeye si mshirikina, hata akoge vipi, hauwezi mwili wake kuwa msafi, bado mwili ni mchafu mpaka aache shirki, abadilike, aingie katika tauhid, hapo atakuwa ni msafi. Tusikilizane vizuri. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, innamal mushrikuna najasun. Mwenyezi Mungu anasema hakika washirikina ni najis.
Fala yaqrabu almasjid alharama ba'da amihim hadha, basi wasiukurubie msikiti mtukufu wa Makka baada ya mwaka huu. Huu ndo mwaka wa mwisho. Allah anasema washirikina najis. Wewe unaweza ukaniuliza mimi swali, ina maana mshirikina akinigusa hivi ina maana nikakoshe hapa, kwa sababu yeye ni najis, amenigusa hapa, kwa hapa pahala nikapakoshe? La, sio hivyo. Najis inayozungumzwa hapa ni najisi ya kimaana. Tumesema najisi ya moyo, moyo wake mchafu kwa ushirikina. Kama ambavyo mu'min Muislamu anaambiwa Muislamu yeye ni tahir, ni msafi, litaharati aqidatihi, kwa sababu ya ule usafi wa akida yake, moyo wake ni msafi. Inawezekana huyo Muislamu akadumbukia kwenye shimo la karo, mfano mvua inanyesha, maji ni mengi, katika moja ya vichochoro kuna karo liko wazi, shimo la choo lile, akapita pale akadumbukia mle, akitoka seta kwa mchafu, au sio? Mchafu. Na huku tuna mshirikina safi kabisa, katoka kavaa suti yake nini, kapendeza vizuri. Kimaana huyu mushriki ni mchafu kwa sababu ya itikadi yake ya kishirikina, na huyu Muislamu ni msafi kwa sababu ya itikadi yake ya kwa kumpokesha Allah, asimshirikisha chochote. Ingawa mwili wa huyu mshirikina ni msafi kuliko mwili wa huyu. Na hapa hatuzungumzii kuhusu mwili, mwili tutakuja kuzungumzia baadaye. Tutazungumzia mwanzo kuhusu itikadi, moyo kusafika, na hilo ndio jambo muhimu sana ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analizingatia. Tumeelewana vizuri? Idhan Allah aliposema innamal mushrikuna najas, hakika washirikina ni najis, hakukusudia ukimshika mkono hivi uende ukakoshe kwa Dettol. La, mnaweza mkashikana mikono sawa. Najis ya hapa ni najis ya itikadi. Tayib, tumemaliza sehemu ya kwanza hiyo. Kwa ufupi sana tumeelewa kwamba tahara imegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni taharatun ma'nawiyya, ni tahara ya kimaana. Tahara ya kimaana ni nini? Tahara ya kusafisha moyo kutokana na shirki, kutokana na maasi. Alqismu athani, sasa kifungu cha pili ni at-taharatu alhissiyya, ni tahara ya kuihisi. Sasa tukizungumza tahara ya kuhisi, mbele kidogo sayati tafsilu alqaul, itakuja kauli ya upambanuzi fiha, kuhusiana na tahara hii, fil usturi talia, hapo chini kidogo katika mistari inayofuatia. Tufanye subra kidogo kuhusiana na hiyo tahara inayozungumzia masala ya hisia. Ukizungumzia hisia, maana yake kila mwanadamu ana viungo vitano vya hisia. Kila mwanadamu ana viungo vitano vya hisia. Imma utahisi kutumia jicho, au utahisi kutumia sikio. Sema, mbona kama nasikia mvumo hapa, kitu gani hicho? Hatari hiyo, unasikia, sio? Kadhalika mtu anahisi kutumia ulimi. Katika viungo vya hisia ni ulimi. Utahisi hii ni tamu, hii ni chungu, hii ni moto, hii ni baridi, utahisi ulimi. Kadhalika mtu anahisi kupitia pua. Hapa mbona kama mimi nasikia harufu ya kuungua ungua, nyewe msikia hapa? Kumbe kweli kuna shoti. Sasa hivi itaripuka. Pua inafanya kazi. Inawezekana masikio hayasikii wakati huo, wala macho hayaoni, lakini pua inafanya kazi. Unasikia? Jamaa, hapa pana kitu kinaungua hapa, hebu kitafute haraka haraka. Na kweli kikitafuta kaonekana, kwa sababu pua ni katika viungo vya hisia. Na kiungo cha tano ni ngozi. Unahisi kitu, umenyukuliwa hivi, umepigwa, unahisi maumivu fulani. Kwa hivyo hivi ni viungo vitano vya hisia ambavyo vina function yake katika tahara. Ikizungumzwa tahara ya kuhisi, maana yake ima utaona, ukiambiwa bana nguo yako hapa imeingia najisi, utaona kwa macho, au utasikia harufu kwa pua. Sasa ukisafisha, utasafisha vipi? Utasafisha kwa ngozi. Unaona, vitendo vyote unafanya kwa hisia. Ima utaona kwa macho, hisia, au utasikia harufu, hisia. Ukifua utafua kwa kutumia ngozi, hisia. Yani Hiyo inaitwa tahara ya hisia. Hiyo ni sekta nyingine mbali. Sayati tafsilu alqawli fiha, itakuja kauli ya upambanuzi kuhusu jambo hili fil ustur tali, katika mistari ifuatayo. Tayib, taarifu tahara. Nini definition au nini maana ya tahara katika sheria yetu ya Kiislamu? Wa hiya fi lugha. Tukisema tahara katika lugha ya Kiarabu, Waarabu wakisema tahara maana yake nini? An-nadhafa, ni usafi wa aina yoyote unaitwa tahara, usafi wa aina yoyote. Wanazahatu min al-aqdhar, na kule kujiepusha na uchafu uchafu. Hiyo katika lugha watu wanasema tahara. Lakini je, sheria yetu ndio imetosha hivyo? La. Wa fil istilah, na katika makubaliano ya wanavyuoni walivyokubaliana, tahara maana yake ni raf'ul hadathi, ni kuondosha hadath, wa zawalul khabath, na kuondoka kwa najis. Dhibiti vizuri hichi kipengele. Ala, kumbe tahara kwanza ni rafu alhadath, ni kuondosha hadath, wa zawalu alkhabath, na kuondoka kwa khabath. Lugha hii ya Kiswahili ifahamu vizuri. Kuondosha hadathi, kuondoka najis. Maana yake nini hapo? Maana yake hadathi haiondoki yenyewe mpaka iondoshwe. Ndio maana ikasemwa kuondosha. Hakuna siku mtu atakuwa na hadath. Tafafanua baadaye kidogo nini maana ya hadath. Hakuna siku mtu atakuwa na hadathi ikaondoka yenyewe, hakuna, lazima aiondoshe. Ama najis ni zawali, inaweza ikaondoka yenyewe. Kwa mfano, wewe umevaa kiatu ukakanyaga kinyesi huko njiani, lakini kwa sababu ya kutembea sana, umetembea masafa marefu, kile kiatu kinajisugua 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 mpaka ukafika huko, huioni tena ile najis. Haisemwi kwamba mwenzio ambaye umefuatana naye akushikilia akung'ang'anie, bwana wewe kiatu chako ulikanaga najis ushasahau. Bwana, lakini si unaona hapa haipo tena. Mpaka ukakoshe. Haisemwi hivyo. Kwenye najis ikiondoka yenyewe sheria imekubali. Muhimu isikuwepo rangi au harufu au ladha kwenye kile kiatu au kwenye ile nguo ambayo nguo hiyo hiyo tuna uhakika iliingia najis, mkojo mathalan, nguo imekojolewa na mtoto, tuna uhakika. Lakini siku zimekwenda, imetundikwa labda pahala kwenye jua, imetundikwa, imekwenda muda, baadaye tukija hatuoni rangi ya mkojo, hatuoni harufu ya mkojo, hatuoni athari yoyote. Yaani kama atakuja mtu ambaye hajui kwamba hii nguo iliingia mkojo, ukimuuliza waona nini kwenye nguo hii? Sioni kitu mimi hapa. Atasema hivyo. Sasa mimi sioni kitu. Umeona hiyo? Hiyo sheria inakubali kwamba hii nguo tayari ishasafika. Najis ina uwezo wa kuondoka yenyewe, ikiondoka yenyewe sheria ishakubali, lakini hadathi lazima mtu aondoshe ndio iondoke. Sasa litabakia swali la wewe kuniuliza hiyo hadathi ndo nini ambayo lazima mimi niiondoshe mwenyewe. Najisi tunajua sisi, kojo, choo kikubwa, nini najis. Sasa hadathi ni nini? Alhadathu huwa wasfun qaimun bilbadan. Nisikilize vizuri sana. Hadath ni sifa. Hadathi sio kitu, ni sifa. Kama vile ukiambiwa mtu huyo ana akili, huyo amesifiwa kwa sifa nzuri ya kuwa na akili, ni mwerevu, sawa, lakini akili huzioni wala huzijui zimekaa vipi, lakini tayari kimaana ushafahamu huyu amezungumzwa vipi. Tunazungumza akili. Vile vile ukiambiwa huyo mjinga huyo, umefahamu kwamba kasifiwa kwa sifa mbaya, lakini ujinga ni nini huoni wala hujui umekaa vipi, lakini ushafahamu huyu mtu ana mazingira gani.
Ndiyo hadathi. Ikisemwa hadathi, maana yake ni sifa inayokaa katika mwili wa mtu, haionekani hiyo. Sheria inamhukumu huyu sasa hivi kwa sababu ya tukio fulani lililomkuta, anahukumiwa kisheria, ana hukumu fulani. Kwa mfano, usikalala na mkewe huyu, kwa tukio lile la kulala na mkewe, sheria inamzingatia sasa hivi ana sifa fulani, mpaka afanye kitu fulani, ile sifa ndio iondoke. Bas, ni hivyo tu. Alhadath wasfun qaimun bilbadan, hadathi ni sifa inayokaa kwenye mwili. Yamna'u minas salati, sifa hiyo inamzuia mtu kutokana na kusali, huwezi kusali. Wa nahwiha, na mfano wake, yani mfano wa ibada ya sala. Kuna ibada nyingine mimma, katika zile ibada ambazo yushtaratu laha at-tahara, inawekwa sharti kwenye ibada hizo mtu awe na tahara. Kwa mfano tu, mtu akiingia katika msikiti mtukufu wa Makka pale, anatakiwa azunguke Al-Kaaba mara saba. Kuzunguka Al-Kaaba mara saba inaitwa tawaful qudum, ni tawafu ya kuingia au kufika pale msikitini. Tahiyatul masjid. Ukiingia katika msikiti wetu huu ni sunna uswali rakaa mbili, ndio unakuwa kama umeusalimia huu msikiti. Ukiingia tu unaswali rakaa mbili, ni sunna, ni vizuri. Lakini ukiingia katika msikiti mtukufu wa Makka, kuusalimia kwake msikiti sio kuswali rakaa mbili, ni kuzunguka Al-Kaaba mara saba. Sasa kule kuzunguka Al-Kaaba lazima mtu awe tahara, lazima. Ndio wanavyuoni wakisema hadathi itamzuia mtu kuswali wa nahwiha, sio swala tu, na ibada nyingine mfano wake. Mimma yushtaratu laha tahara, katika ibada ambazo zimewekewa sharti lazima uwe tahara, miongoni mwa hizo ni uko kutufu kwenye Al-Kaaba. Ndiyo Mama Aisha alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mama Aisha alipatwa na ada yake ya mwezi wakiwa katika msafara wa hija, akamwambia Rasulullah, mambo yashaharibika, nitafanyaje mimi sasa ibada zangu? Akamwambia, if'ali ma yafalu alhaj, fanya kila ambacho anakifanya yule mwenye kuhiji, ghaira alla tatufi bilbaiti, isipokuwa usitufu kwenye Al-Kaaba, kwa sababu wewe sasa hivi una hadathi, una sifa kwenye mwili wako inayokuzuia kuswali na mambo mengine yaliyowekewa sharti la tahara kama hiyo kutufu. Kwa hivyo wewe utafanya yale mengine, utarusha vijiwe, sijui utakwenda huku, utafanya hivi, usitufu kwenye Al-Kaaba. Sasa hii hadath ambayo ni sifa inayokaa katika mwili wa mwanadamu, wa huwa nauani, hii sifa inakuwa imegawanyika katika aina mbili. Kuna asghar, kuna hadathi ndogo. Hadathi ndogo, wa huwa alladhi yaqumu bi a'dha'i alwudu, nayo ni ile ambayo inasimama au inakaa kwenye viungo vya udhu tu. Ukiambiwa huyu ana hadathi ndogo, maana yake vile viungo vya udhu. Viungo vya udhu ni vinne, ni mikono kwanza, ni uso, uso pamoja na mikono mpaka kwenye vifundo, kisha kichwa na miguu mpaka kwenye vifundo. Hivyo ndo viungo vya lazima vya udhu, na kwenye kichwa yanachanganywa na masikio. Sasa ikisemwa mtu ana hadathi ndogo, maana yake nini? Maana yake hivi viungo vya udhu tu ndo vimebeba sifa maalumu ya kumzuia huyu asiswali. Ili aweze kuswali akatie udhu, yani akavikoshe vile viungo vya udhu tu, ndo unaambiwa ukitaka kuswali katie udhu. Manake unakosha vile viungo kwa kuiondosha ile sifa iliyokaa katika viungo vyako ambavyo vinakuzuia wewe kuswali. Ndio wanavyona nasema hadathi ndogo ni ile ambayo yaqumu bi'adha'i alwudhu, inakaa kwenye viungo vya udhu, kal kharij min as-sabilain. Kwa mfano kitu chochote kinachotoka katika njia mbili, Njia mbili tunazozungumza hapa ni tupu ya mbele au tupu ya nyuma. Chochote al-kharij min as-sabilain, chochote kinachotoka katika tupu hizo mbili, hicho kinakusababishia wewe kuwa na hadathi ndogo. Min baulin wa ghait, mfano baul, choo kidogo mkojo, wa ghait, na choo kikubwa vile vile. Lakini wakati mwingine inawezekana mtu akatokwa na kitu kisichokuwa choo kikubwa. Kwa mfano, mtoto au mtu amemeza shilingi 20 ya Kenya, shilingi ile kwenzi amemeza ile, na kenda chooni akichutama ikatoka shilingi safi, kana kwamba ilikuwa imepelekwa kwenye kao shika kosho vizuri, akichutama imetoka safi, haina kitu. Au mtu alikula vidagaa huko, vidagaa vile visamaki vidogo vidogo vile, kala vidagaa, halafu akaenda chooni kufanya haja ndogo, kabla ya kutoka mkojo kikaruka kile kidagaa kizima, kimetoka. Akasema salala, kimetoka kidagaa. Inawezekana kizima kimetoka. Ehe. Halafu akatoka huko akaja kuswali, tutamwambia mbona hujatia udhu? Atasema mimi nilipokwenda chooni haukutoka mkojo, kiliruka kiperege. Na huyu naye anasema na mimi hivyo hivyo nilivyokwenda chooni hakikutoka kitu, ilitoka shilingi 20. Tutawaambia hukumu ya kisheria, madhali kimetoka pale, madhali kimetoka pale, katie udhu uje uswali. Kitu chochote kikitoka katika hizi njia mbili, hicho kitu kina kufanya wewe kuwa na hadath, ingawa isipokuwa manii. Manii yanamsababishia mtu hadathi kubwa, manii, lakini mkojo na hivyo vingine vinasababisha hadathi ndogo. Wa yurtafa'u hadha bilwudhu, na hii hadathi ndogo inaondoshwa kwa kutia udhu. Haya, njoo adhini kwanza.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Allahumma rabb hadhihi da'wati at-tamma was-salati ba'thu maqam Muhammad alladhi. Tayib. Aina ya kwanza ni hadathi, tumesema ndogo. Hadathi ndogo itakaa katika viungo vya udhu na itaondoshwa kwa kutia udhu. Wa hadathun akbar, na hadathi kubwa, wa huwa alladhi, nayo ni ile ambayo yaqumu bilbadani kulli. Hadathi kubwa ni ile ambayo inakaa katika mwili wote, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo. Mwili mzima unakuwa na sifa hiyo. Kal janaba, kwa mfano mtu anapokuwa na janaba. Wa hadha yurtafa'u bil ghusl, na hadathi hii itaondoshwa kwa mtu kukoga. Wa ala hadha, na kwa haya maelezo ambayo tumeyatoa tutafahamu nini? Fataharatul hadathi kubra, ikiwa tahara ya hadathi kubwa, wa hiya alghusl. Ukiulizwa mtu akiwa na hadathi kubwa tahara yake ni ipi? Aljawab wa hiya alghusl, ni kukoga tu. Wa sughra, na hadathi ndogo, wa hiya alwudhu, ni kutia udhu. Bas, short and clear. Sasa hapo afundishwe mtu kukoga josho la kisheria na kutia udhu wa kisheria. Khalas, intahat alqadhiya. Wa badalu minhuma inda ta'adhurihima, lakini pia kuna wakati mazingira yanaweza kumpatia mtu udhuru, imma ni mgonjwa hawezi kutumia maji, amevunjika mkono, amepata ajali, mguu umevunjika, ametiwa pio pio lile, daktari amemwambia usitie maji, atafanya nini? Na ana mke, anataka kulala na mkewe, utamwambia je, miezi miwili mpaka pio pio litolewe ili usilale na mkewe? Kavunjika mkono, hajavunjika kule, mkono ndio uliovunjika, lakini kule kuzima aweza kufanya kazi zake. Sasa ambiwe tu miezi miwili mizima asifanye kitu? Hapana, ataambiwa kitu kifanye, na taratibu yake itakuwa ni nyingine ya yeye kujitoharisha. Maji hawezi, au mtu kaungua mwili mzima moto, hawezi, atatumia vipi maji? Sheria iko. Wabadalu minhuma, na mbadala wa vitu viwili hivyo, mbadala wa kukoga na mbadala wa udhu, inda ta'adhurihima, wakati wa kupatikana udhuru wa hivyo vitu viwili, mtu hawezi kukoga wala hawezi kutia udhu. Tumetaja hiyo wakati mwingine maradhi, lakini wakati mwingine si maradhi. Wakati mwingine inakuwa mtu yuko katika pahala hakuna maji, mji hauna maji, maji pana ukame. Chupa moja ile ya 1.5 inauzwa kwa mapesa ya makubwa sana, hawezi mtu kanunua isipokuwa awe mtajiri kisawasawa. Chupa ya 1.5 mtu anaweza kuuziwa shilingi 2500 3000 ya Kenya. Nani anayenunua 1.5? Sema salala, kwa wakati huu bora tusitie udhu, hapo tutatayammam. Tunafahamiana? Wakati mwingine na kwa hivyo ukame, hakuna maji. Kwa hivyo badala yake wa huwa tayammum, ni kutayammam. Na hiyo kutayammam tutakuja kuelezana mbele katika ule uwazi wake katika sheria. Kwa hivyo hiyo tumefafanua hapo neno hadathi. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tukiulizana nini maana hadathi, utajibu kwa ufupi, hadathi ni sifa inayokaa katika mwili wa mtu. Na hiyo sifa imegawanyika katika hali mbili. Ima itakuwa sifa ya hadathi kubwa mwili mzima, au sifa ya hadathi ndogo inakaa kwenye viungo vya udhu tu. Okay, hadathi ndogo inaondoka vipi? Short and clear, ukitia udhu. Hadathi kubwa inaondoka vipi? Short and clear, kwa kukoga. Kama haiwezekani kukoga au kutia udhu kwa udhuru wowote utakaokuwa, mtu afanyeje? Atatayammam. Ndio hicho tulichokisoma hapa, atatayammam kwa utaratibu utakaokuja. Hiyo ndiyo maana ya alhadath. Kwa hiyo hii hadathi hii ambayo tumeizungumza hapa, hii inaitwa irtifaul hadath. Lazima iondoshwe, haiwezi kuondoka yenyewe. Haitotokea siku wewe umelala na ahli yako nyumbani, ushapata janaba, eti useme itakuwa ishatoka yenyewe. Haitoki mpaka ukoge. Tumeelewana vizuri? Ndio maana ikasema irtifa'u alhadath. Ama kwenye zawalul khabath, alkhabath ni nini? Alkhabath ni an-najasa, ni najis yoyote ile ambayo sayati bayanuha inshallah huko mbele, Itakuja ubainifu wake masala ya najis. Najis inaweza ikaondoka yenyewe kama tulivyotangulia kutaja katika uchambuzi mfupi hapo nyuma. Tayib, tukisema almuradu biirtifai alhadath, nini maksudio ya kuondosha hadath? Kipengele muhimu sana hichi. Izalatul wasfi almani' min as-sala, maksudio yetu ni kuiondosha ile sifa yenye kuzuia mtu kufanya ibada ya sala, biistimali alma'i fi jami'i albadani, kwa kutumia maji katika mwili wake wote. In kana alhadathu akbara, ikiwa hiyo hadathi itakuwa ni kubwa, atatumia maji katika mwili wote, ataingia katika ibada ya sala. Wa in kana hadathan asghara, na ikiwa hadathi ni ndogo, yakfi mururuhu ala a'dha'il wudhu, itatosha kuyapitisha maji katika viungo vya udhu, biniyatin, kwa kutia nia. Hiki ni kipengele muhimu sana. Sasa tumemaliza kula chakula hapa, tumealikwa chakula, tumekula hapa, tumekula chakula chetu. Tulipomaliza kula chakula, watu wakainuka wakaenda kukosha mikono kule, sawa eh? Wakaenda kukosha mikono. Kafika pale mtu kakosha mikono yake vizuri, kashakula chakula. Alipomaliza kukosha mikono, kachukua maji kasukutua, kwa sababu kama mtu akakula chakula kasukutua. Sasa akishakusukutua akasema, mi hapa nishakosha viganja vyangu, nishasukutua, si nimalizie tu kutia udhu. Umeelewa vizuri? Alikuwa hana nia ya kutia udhu. Amemaliza kula hapa pilau yake, kenda kule kukosha mikono, akasukutua. Alipofika hapa akasema, si nimalizie tu kutia udhu, au sio? Akapandisha maji puani, akakosha uso, akakosha mikono, akamaliza. Tunamwambia huna udhu. Kwa nini huna udhu? Nia ilitakiwa itangulie kwanza, kwa sababu nia ni sharti, na tumesema sharti linaanza kwanza, kisha ndo kinakuja kilichoshurutishwa. Ni wajibu mtu atie nia na tia udhu, akusudie katika moyo wake ndo atie ule udhu, sio ashaanza kwa mazingira aliyokuwa nayo yeye, kati na kati akasema wacha nimalizie. Hamna kitu hapo. Mmeelewa vizuri hapo? Lazima nia, kwa sababu nia ni sharti. Innamal a'malu binniyat, ndio Mtume amesema hivyo, hakika amal zinalipwa kwa nia zake. Sasa kama nia ni sharti la udhu, ni sharti la sala, ni sharti la funga, ni sharti la ibada yoyote, lazima nia kwanza. Akifika mtu katika mazingira hayo tuliyotaja, ashakosha vigano vyake, ashasukutua, pale ndo akasema wacha mmalizie kutia udhu. Udhu huu siwo udhu, unatakiwa utie nia mwanzo, unainuka hapa na kwenda zangu kutia udhu kule, huo udhu ndio. Ndio maana ikasema binia. Hivyo hivyo mtu akiwa na janaba akaingia chooni kukoga, akamaliza, akatoka nje, akaja zake msikitini hapa, katika kutiatia story yeye na wenziwe, ndo zikaja hizo story za majanaba. Sasa ambia wenziwe bana, watu wanataja hizo story, au pengine kama hapa tunasoma hivi, ndo mtu anaanza kujistukizia, huyu mimi huyo ninahitajwa hapo, huyo anajistukizia sasa hivi yani. Kashalala na ahli yake nyumbani, hajatia nia ya kuoga janaba, alikoga kwa ajili na kwenda nje kwa marafiki zangu nsiwe mchafu. Nia ya kuondosha janaba hana. Kile alichokikoga kile hakihesabiwi kuwa ni janaba, kile kinahesabiwa amekoga kwa umardadi wake na uhandsome boy wake. Nia ni sharti katika ibada, na hii ndiyo kazi ya nia. Imewekwa nia maksudi ili kupambanua baina ya hizi ibada, hapa umefanya nini, hapa umefanya nini, maksudi. Na Allah anamlipa mtu tendo lake kwa mujibu wa nia yake. Kwa hivyo tutamwambia, ala, kumbe ulikoga kwa ajili ya handsome boy eh? Haya, rudi nyumbani kakoge sasa kwa ajili ya janaba. Akakoge, atie nia ya kuondosha hadathi kubwa ya janaba, ndio aje msikitini. Kwa hivyo ikiwa hadathi kubwa utapitisha maji mwili mzima. Ikiwa ni hadathi ndogo atapitisha, itatosha, yakfi mururuhu ala a'dha'i alwudu, itatosha kuyapitisha maji katika viungo vya udhu biniya, lakini sharti iwe mtu ametia nia. Wa in fuqida alma'u, na ikiwa maji yatakosekana, au ajaza anhu, au mtu akashindwa kutumia Maji, istamala ma yanubu anhu, atatumia kitu chengine ambacho kitakuwa ni naibu wa yale maji, wa huwa turab, na kama tulivyosema naibu au mbadala wa maji ni mchanga, na huo mchanga utatumika ala sifati alma'muri biha shar'a, kwa namna iliyoamrishwa kisheria. Asitumie mtu anavyotaka mwenyewe. Vyote hivyo tutaelekezana, na insha Allah tukifika pahala pake tutafanya kivitendo. Tukifika pahala pa kusoma udhu tutakwenda kutia udhu kivitendo. Tukifika pahala pa kukoga sijui tutakoga vipi, lakini tutatafuta njia mpaka tukoge. Tutatafuta njia yote mpaka tukoge tu. Utakoga hivi janaba, atafuta kitoto hapa tutakikogesha hapa, lakini watu waone janaba lilakogwa hivi. Haya, umefika muda wa kutayammam, utatayammam hivi ala sifati alma'muri biha shar'an. Wa sayati dhikruha insha Allah fi babi tayammum, na tukifika huko mbele katika mlango wa tayammum tutakuja kuona hivyo vipengele inshallah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Tutatoshea hapa inshallah. Tukija katika wiki ijayo tutakuja kuendelea katika maudhui hii. Ni maudhui muhimu sana. Maudhui ni muhimu sana, imebeba mambo muhimu sana ambayo yanatuhusu kila siku. Yaani si kwamba labda mwakani, kila siku tunalala, tunaamka, tunakoga, tunaswali, tuna hivi, tuna hivi. Haya mambo kila mmoja wetu anamhusu. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin.